Dada yetu Elizabeth Michael, wote tunajua kwamba ana watoto wawili na tumeona watoto wake alivyowapata double double. Hii kitu imekuwa kama fashion sasa hivi watu kuzaa watoto wakiwa wanakaribiana. Tumeona Rihanna, tumeona Wolper na pia tumeona Lulu. Sasa tukajua pengine ndio system mpya kwamba ukipata mtoto basi unapata mwingine chapu, ukimaliza umemaliza. Sasa Elizabeth Michael ameweza kutoa ufafanuzi juu ya yeye kuweza kuzaa watoto wake kwa kufatana, na ametoa ufafanuzi wa kina kabisa kwamba kitu gani ambacho kimetokea. Mimi nataka umsikize Elizabeth Michael alafu uone pia maoni ya watu ama maoni ya watazamaji, wafuatiliaji, mafans, kwa sababu watu wamempopoa sana na kumwambia amekosea sana kwa kitu ambacho amekiongea. Sasa Elizabeth aliongea kitu gani?
Kuamua ni kitu kilitokea, siwezi nikasema ni bahati mbaya, lakini kilitokea ambacho hakijapangwa. Yani ilitokea tu. Unajua mtoto wa kwanza kuna vitu vingi unakuwa hujui, then after some time nikapata ujauzito wa pili. Sikuwa nimepanga, lakini nikaona kwa sababu Mungu amenibariki, lakini kilitokea ambacho hakijapangwa. Yani ilitokea tu. Unajua mtoto wa kwanza kuna vitu vingi unakuwa hujui, then after some time nikapata ujauzito wa pili. Sikuwa nimepanga, lakini nikaona kwa sababu Mungu amenibariki sina sababu ya kukataa. Kwa hiyo it wasn't planned, nilipokea tu kama baraka na nikasema kama Mungu amenibariki na hii baraka, that means amejua ninaweza nikadeal nayo. And of course imekuwa njema tu kwa kweli.
Okay. Sasa kuna maoni ya mtu hapa ambaye yeye aliandika kwamba hapa Lulu umepuyanga. Huwa hatusemi haya mambo hadharani hata kama kweli mtoto hukupanga kuzaa. Hakuna mtoto haramu akishazaliwa. Kauli hii mtoto akikua akiona itamwathiri kisaikolojia. Sasa Elizabeth Michael naye pia akawa ameiona hii post ya huyu jamaa ama ni comment, and then akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kaka, pambana na mambo yako ya siasa brother, mimi nitakuchanganya tu. Next time hata katika shughuli zako nyingine sikiliza kabla ya kuchangia. Nenda ukasikilize vizuri interview, usidandie vichwa vya habari. Sentensi yako ya mwisho hapa, ushataka kujipa umuhimu kwenye maisha ya mwanangu. Da! Sasa jamaa akaja akamwambia kwamba umepuyanga bwana, waga hatusemi haya mambo, anakazia yani. Bwana. Kwa hiyo hii kitu Elizabeth Michael ambayo ameizungumza hapa,
Maamuzi.
kwa inavyoonekana ni kwamba inawezekana watu wamemquote wrong kutokana na kitu ambacho amekizungumza. Lakini pia kwa kipande hiki kitu kidogo ambacho amekiongea, watu walivyoelewa ni kama ndivyo ambavyo ipo. Lakini pia njia nyingine labda watu kweli wakasikilize interview mwanzo mpaka mwisho, na hatujui pia sababu ambayo imemfanya yeye aweze kuongea alichokizungumza, lakini maoni ya mdau ndio kama hayo. Mimi sijui wewe una maoni gani? Hebu drop maoni yako hapo tusikie. Hivi unadhani ni sahihi kweli mtu kuweza kusema kwamba mimba haikupangwa ya mtoto, hata kama iwe ni kwa utani, hata kama iwe kuna sababu ya msingi, ni sahihi mtu kusema? Na kama sio sahihi, unadhani katika situation kama hii mtu anafaa kukaa kimya tu? Binafsi naona kitu ambacho Elizabeth Michael amekifanya ni kizuri, na of course mwanzo mimi nilidhani amepanga, kwa sababu unajua kuna umri fulani ukifika inakufaa ama inapendeza kwamba unafanya fanya faster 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 alafu unapumzika, au sio? Kuna watu wananielewa, hasa wa watu ambao wana shughuli hizi za kijamii, watu ambao wanafanya masuala ya entertainment, unatakiwa uwe na muda mwingi sana na kazi yako. Kwa hiyo masuala ya ulezi ukiyafanya kwa pamoja na kuyamaliza kwa pamoja, inakuwa ni easy wewe kuweza kurudi mazima mazima yani katika shughuli zako, kwa sababu ukiwa unakaa baada ya miaka mitatu na nusu, miaka minne, unarudi tena kwenye uzazi, hapo inakuwa ni ngumu hata wewe kuweza kufanya kazi zako kwa urahisi. Kuna baadhi ya watu masuala ya ujauzito na uzazi yanawasumbuaga kidogo. Kwa hiyo kama wewe unaweza kusurvive kwenye hali kama hiyo na ukafanya kazi vizuri, basi good for you. Lakini kama wewe ni mwenzangu na mimi, ukiwa kwenye unapitia hiyo hali unaanza kujisikia mvivu, uliyechoka, ukachakaa, ni heri ukapiga double double and then baadaye ukaja ukatulia na ukaanza kufanya kazi zako huku ukiwa unaendelea kuwalea watoto kwa pamoja. Alafu kitu kingine jamani, bwana, wale ambao tuko rika la Lulu, tujue tu umri unakwenda, na kama we uko na umri kama wa Lulu na bado uko hapo unajiona ni mtoto, endelea tu kujiona mtoto. Lakini unajua ukishafika miaka 35 kuendelea kidogo katika swala zima la uzazi inaweza, sio wote na sio lazima, lakini wengi kwa utafiti wao wataalamu wanasema kwamba kuanzia miaka 35 kuendelea inaweza ikaja kukuletea shida kwenye masuala mazima ya uzazi. So ni vyema ama ni vizuri zaidi Ukamalizana nayo haya maswala before, na kama itakuwa ni miaka 35 mpaka 40 hapo pia ni sawa, lakini make sure bwana we unaleta viumbe duniani. Si hata Bible imesema nendeni mkazae mkaijaze dunia. Sasa sioni kama kuna tatizo hapo.
Me, I'm okay. I'm okay.
Ikiwa tayari umeshafunga zako ndoa, unaishi maisha yako na familia yako, hata kama mimba itaingia kama hivyo ilivyoingia kwa Eliza, sidhani kama ni tatizo, na ndio maana hata yeye pia alirelax. So watu pia jamani, punguzeni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Of course yeye mwenyewe pia ameshasema kwamba watu mnajipa umuhimu kwenye maisha ya watoto wa watu. Yeye kashasema, amesema alichosema. Kwa hiyo hata mtoto wake akija kuona kwa ukubwani, anajua kabisa kwamba mtoto wake anaweza kaja akaona. So mwenyewe anaelewa mema na mabaya ambayo yanaweza kuja kutokea huko baadaye, na yuko aware na chochote kile. Sasa wewe ambaye unakaa na kuzungumza vitu vingi, sometimes hebu tupunguze kuwakera hawa watu, na wenyewe pia ni binadamu, wana moyo, wana nyama pia, na vile vile wana feelings. Kwa hiyo unapomsema usidhani kwamba kwa sababu yeye ni maarufu haumii. No, wanaumia jamani, hasa inapokuja swala la kumzungumzia mtoto. Yes, kumzungumzia mtoto, wale wenye watoto nadhani mnaelewa. Mtu akiwa anamzungumzia mtoto wako, mtu akiwa anaongea ongea vitu ambavyo sio vizuri kwa mtoto wako, inakuwa inakata kiasi fulani, unakwambia tumbo la uzazi. Tulioingia leba tu ndo tunaelewa hilo tumbo la uzazi linaumaje, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasikia tu kwamba mtu akipigiwa mtoto wake, yani hadi tumbo la uzazi limenikata. Sasa hivi ndo naelewa hilo tumbo la uzazi liko wapi ambalo huaga linakata. Zamani nilikuwa najiuliza ni tumbo gani hilo, ni tumbo hili hili, lakini kumbe tumbo sio tumboni jamani, ni rohoni na moyoni. Lakini pia sometimes inawezekana ikawa na tumboni kidogo, lakini moyo na roho na feeling, hisia yani kwa ujumla huaga zinakata sana. Acheni kuzungumzia watoto watu jamani, tudili na hawa hawa. Lakini masuala ya watoto na nini, hebu wekeni kando. Huu sio muda mzuri ama sio vizuri kuweza kuwazungumzia watoto wa watu. Guys, mimi sina la ziada, bye bye.